Ya mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu katika chaneli yetu. Kama bado huja subscribe chaneli hii, cha kufanya ni kubonyeza subscribe button iliyopo chini ya video hii, lakini pia hakikisha unabonyeza hicho kikengele ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo. Lakini pia usisahau kutuandikia maoni yako hapo chini katika uwanja wa maoni, na mimi nitakuja kusoma maoni yako na kushare mawili matatu na wewe katika swala zima la draw ya Kafu, lakini pia kundi la klabu ya soka ya Simba. E bana, draw kubwa ya Kafu Champions League na Kafu Confederation Cup imechezeshwa siku ya leo, ambapo shauku kubwa ya mashabiki wa soka nchini Tanzania ilikuwa ni kuweza kuona vilabu vyao vya Simba na Yanga vitakutana na nani katika hatua ya makundi. Kubwa kuliko ni kuhusu klabu ya soka ya Simba katika michuano ya kombe la shirikisho, ambapo tumeweza kuona mnyama Simba Sports Club akiangukia kundi A, ambapo kundi hilo lina timu kama CS Sfaxien ya Tunisia na CS Constantine ya Algeria pamoja na FC Bravo do Maquis ya Angola. Bwana mnyama Simba Sports Club inaonekana ameangukia katika kundi jepesi, kundi ambalo anaweza kuvuna pointi nyingi zaidi katika hatua ya makundi, ambapo katika kundi hili Simba Sports Club anaonekana kuwa ndio giant wa kundi hili, ambapo mnyama amekuwa na uzoefu mkubwa wa michuano ya kimataifa hususani mashindano haya ya Kafu Confederation Cup, lakini pia Kafu Champions League. Hapa mnyama anatazamiwa kuwa klabu pekee ambayo itavuna pointi nyingi na kutinga hatua ya robo fainali ikiwa imejikusanyia pointi nyingi katika kombe la shirikisho. Lakini pia klabu ya soka ya Simba inatazamiwa kufanya makubwa katika hatua hii ya makundi kuelekea hatua ya robo fainali, lakini pia hatua hii ambapo kwa sasa wanashiriki michuano ya CAF Confederation Cup, na hii inawapa nguvu zaidi klabu ya soka ya Simba kuweza kusonga mbele na kuweza kuandika historia kubwa zaidi.